Asifiwe tena.
Amen.
Si hapa tuko na furaha kuvuka mwaka, tumeona mwaka mwingine. Tumesimama hapa hivi kwa kusema Bible verse alafu na story kutoka kitabu cha Zefania 1:14.
Story. 1:14.
Inasema, hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu, i karibu, karibu nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu.
Siku ya Bwana, siku ya Bwana i karibu na inakuja kwa haraka. Nina hadithi ambayo ningependa niongee mbele yenu. Kulikuwa na bwana mmoja, alikuwa na rafiki. Rafiki yake alikuwa anaitwa Rafiki Pesa. Rafiki kila kitu, hangekosa chochote. Huyu bwana alipotaka chochote, angemwendea rafiki yake amwambie, rafiki, wakati huu ningependa unisaidie na gari. Rafiki Pesa angekimbia mbio mbio kumnunulia gari. Angetaka nyumba, bado angemjengea. Alipotaka mavazi mazuri kuvaa, alimwendea Rafiki Pesa akamwambia, Rafiki Pesa, ningependa uninunulie nguo. Rafiki Pesa alimnunulia nguo akazivaa. Ulifika wakati watumishi wa Mungu walimwendea kumpelekea injili ya Bwana, lakini walipofika wakamsihi, mpendwa, huu ni wakati ambapo tumekutembelea, na si kukutembelea tu, bali ni kukusihi uandamane pamoja nasi ili tukae pamoja nao katika kanisa tukiendeleza injili ya Bwana. Bali hakumsikia. Kwa nini amsikie sasa? Alikuwa na Rafiki Pesa ambaye angempa kila kitu ambacho angetaka. Kwa nini amsikilize? Na iwapo angekuwa mgonjwa au angetaka chochote tu, bado Rafiki Pesa hata angempeleka mbali kwa ajili ya matibabu. Hakuwa na shida na hilo. Watumishi wa Mungu wakamwambia, mpendwa, fedha na dhahabu hasiwezi kukusaidia kamwe siku ya Bwana itakapofika. Ila bado hakusikia. Walimwambia kuwa anaweza kupanda mizabibu, lakini hiyo mizabibu hataivuna siku ya Bwana itakapofika. Bado hakuelewa. Walimpa muda afikirie. Ilitimia wiki moja, akakuwa mgonjwa, mwili wake ukakuwa dhaifu, hakuwa na lingine bali alipelekwa hospitali. Hospitali za hapa chini ikashindikana, wakamtembeza kila hospitali, bado ikashindikana. Rafiki Pesa bado hakukata tamaa, alikuwa tu anataka kumsaidia rafiki yake. Akamsaidia, akampeleka matibabu katika nchi za mbali, akampeleka nje kwa ajili ya matibabu. Hali yake haikuwa nzuri, aliendelea kufadhaika. Basi ilibidi madaktari walipokuja wakamwambia, hali yako ilipofika sasa, hatuwezi kukusaidia, sisi tumefanya kila kitu kukusaidia upate matibabu, lakini haiwezekani. Tumengoja ile siku yako, siku ya mwisho. Rafiki Pesa akamjia rafiki yake akasema, rafiki, sijakuacha, Bado niko na wewe hata wakati huu, lakini sasa tufanyeje? Uzima hatuwezi kukupea. Ikabidi akamwambia, kweli rafiki, huu wakati nasikitika sana kwa sababu siwezi fanya chochote, siwezi kukupa uzima. Akamwambia, lakini usijali, wakati wa mazishi yako nitayafanya yawe kama ya hayati Raila. Nitawapa watu chakula wanywe, nitakutengenezea jeneza nzuri ambalo utazikwa. Lakini bado ikashindikana, ikabidi huyu rafiki ikabidi wamrudishe nyumbani. Walipomrudisha nyumbani, watumishi wa Mungu tena wakaja wakamuombea. Mpendwa wetu, kusema kweli, alipata uzima. Ilikuwa ni furaha iliyoje! Ni kweli kwamba hata ukiwa na fedha, hata ukiwa tajiri, kwa utajiri hawezi kukupa uzima, ila tu ni Mungu peke yake anaweza kukupa uzima na kukuponya. Asanteni.
Shangwe na vigelegele.